Tunapenda kuwakaribisha sana wafuatiliaji wa chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tumewaletea makala nzuri kabisa, makala inayohusiana na namna ambavyo unaweza kuongeza uzalishaji kwenye kuku wako, kwa upande wa kuku wanaotaga, lakini pia kwa upande wa kuku ambao unawaandaa kwa ajili ya nyama. Hii ni kama booster ya asili ambayo ukiitengeneza unapata matokeo makubwa kwa muda mfupi sana. Ukiweka kwa siku 3 matokeo unayaona vizuri kabisa kuanzia siku ya 3, ya 4 na kuendelea. Booster hii ni booster ambayo unaweza ukatumia majani ya magimbi pamoja na majani ya viazi au yale matembele. Unaweza ukatumia matembele ambayo ni matembele yasiokuwa na viazi, lakini pia hata matembele yale ambayo huwa yanakuwa na viazi. Unaweza ukachukua majani yake na ukayatumia vizuri kabisa. Ukiweka mchanganyo wa hivi vitu utapata matokeo makubwa kwa muda mfupi sana. Lakini pia haya majani ukiyachanganya huwa yanakuwa yana tabia mbili. Tabia ya kwanza, yanaongeza uzalishaji kwa kiwango kikubwa sana. Lakini tabia ya pili au kazi ya pili ya haya majani, muunganiko wa haya majani, huwa yana uwezo mkubwa sana wa kukinga magonjwa ya bakteria. Yanakinga magonjwa ya bakteria kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kwa wewe mfugaji, ningekushauri pendelea sana kutumia majani haya. Unaweza ukaandaa kabustani kako nyumbani, ukaweka haya majani ya magimbi pamoja na majani ya viazi au matembele na ukawa unayatumia vizuri kabisa. Magimbi tunayoyazungumzia hapa, majani yake ni majani yoyote yale ya gimbi, aina yoyote ile ya magimbi, kwa sababu kama tunavyojua magimbi yako mengi, lakini aina zote za magimbi huwa zinatumika. Kama utapata gimbi fulani au gimbi fulani, basi tumia yale majani. Majani yake unavyotaka kuya blend, ya blend jani pamoja na lile shina, sijui ni shina au ule mti ambao unafuatana na lile jani. Kwa matembele pia unatumia yale majani pamoja na zile fimbo fimbo za yale majani ya matembele. Ukizichukua hizi vyote ndio vinaenda kutumika kwenye hizo kazi, kuongeza uzalishaji, lakini pia kusimama kama kinga ya magonjwa ya bakteria. Tukianza kwa upande wa kuku ambao wanataga, wale kuku ambao umewaandaa kwa ajili ya kutaga, kama ni kienyeji, ni chotara au ni layers. Ukiona kuku wako wanataga mayai labda hayana kile kiini cha njano au utagaji wao ni wa kusuasua, unawapa chakula kizuri kimeandaliwa vizuri kwa ajili ya kutengeneza mayai, lakini bado hawatagi vizuri, basi wape haya majani kwa ajili ya kuongeza utagaji wa mayai, lakini pia kwa ajili ya kuwafanya watengeneze yai ambalo lina ubora. Yai lake litakuwa lina ubora, ni lazima litakuwa na kile kiini cha njano. Kama unaona kuku wako hawatagi mayai ambayo yana kiini cha njano, fanya hili zoezi kwa muda wa siku 3, najua utakuja kucomment ili unipe matokeo, umepata matokeo gani. Lakini pia tukija kwa hawa kuku ambao unawaandaa kwa ajili ya nyama, pia huu mchanganyo unatumika vizuri kabisa na unakupa matokeo mazuri. Huu mchanganyo utaongeza vitamini nyingi sana, lakini pia utaongeza madini mbalimbali. Kwa hiyo utawafanya kuku wako waweze kukabiliana na hali ya stress, lakini pia waweze kuongeza hamu ya kula, na pia vile vile utawafanya kuku wako waweze kuwa na kinga za kutosha, waimarishe kinga za miili yao, na pia waweze kuwa na uwezo mkubwa sana wa kusurvive, kwa sababu watakuwa wana madini, wana vitamin kupitia huu mchanganyo. Hivi vitu vitawasaidia sana. Hata unaona kuku wako kuna wakati huwa wanapata shida ya miguu, hawatembei vizuri, wanapata shida ya macho, basi tumia huu mchanganyo kwa sababu una vitamini nyingi ambazo zinawapa uimara wa hali ya juu kuku wako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kuku ambaye umemwandaa kwa ajili ya nyama ni muhimu, lakini kuku wa mayai ni muhimu. Ukiangalia ni kuku wote unaweza ukatumia huu mchanganyo na ukapata matokeo mazuri kabisa. Lakini pia huu mchanganyo hutumia kwa kuku ambao wana umri wa kuanzia mwezi mmoja na kuendelea. Japokuwa kwa broiler hata ukimpa kwa ile wiki ya 3 na ya 4 unafanya tu kazi vizuri kabisa, kwa sababu broiler ni kuku ambaye huwa anaenda kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hata wiki ya 3 na ya 4 unakuta tayari amekuwa na uzito mkubwa. Dawa nyingi ambazo tunazitumia kwa kuku pia huwa tunaangalia na ile weight ya kuku, kwa sababu kuku mdogo kabisa huwezi ukampa dawa kubwa. Sasa kwa broiler ukiangalia kuanzia wiki ya pili na kuendelea, ile wiki ya 3 na ya 4 unakuta tayari ana gramu kuanzia gramu 500 na kuendelea. Kwa kuku broiler ile wiki ya 3 na wiki ya 4 unaweza ukampa huu mchanganyo siku 2 kwa wiki, utamkinga na magonjwa ya bakteria, lakini pia utamuongezea afya, kinga za mwili, vitu kama hivyo. Lakini kwa hawa kuku wengine kama ni chotara, kienyeji pamoja na hawa layers, wape huu mchanganyo wakimaliza ule mwezi mmoja. Ukishamaliza mwezi mmoja, weka ratiba yako nzuri, kila wiki wape kwa siku 3. Hata kuku anayetaga pendelea sana kumpa siku 3.
Lakini pia ukiona kuku wako labda hawachangamki vizuri, hawana hamu ya kula, wape huu mchanganyo, utawasaidia sana kuwafanya waweze kuwa na hamu ya kula. Sasa tuje tuangalie namna ambavyo unaweza ukaandaa mchanganyo huu, uandae kwa kiwango gani ili uweze kuwapa vizuri kuku na upate matokeo sahihi kwa muda mfupi, au namna ambavyo sisi KingoFarm huwa tunaandaa huu mchanganyo na tunawapa kuku wetu ili tuweze kupata matokeo mazuri kabisa. Kabla sijamalizia, niwakumbushe tu sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo mtu unalipia ada ya shilingi 5,000, unaunganishwa na hili kundi la WhatsApp, unapewa darasa kwa muda wa miezi 2. Kama una swali, una changamoto, utaruhusiwa kuuliza na utajibiwa ukiwa tu umelipia hiyo shilingi 5,000. Huduma nyingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili, vitabu vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki kitakupa miongozo yote ya namna ya kumlea kuku kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Utapata maelekezo yote. Kama ni maelekezo ya chanjo utayapata, kama ni maelekezo ya namna ya kutengeneza chakula au formula mbalimbali za utengenezaji wa chakula. Formula zote ambazo zinafanya vizuri zipo kwenye hiki kitabu. Kwa kila aina ya kuku, kutokana na umri wa kuku utakutana na formula nzuri. Lakini pia kwenye hiki kitabu kuna mwongozo wa magonjwa pamoja na tiba. Tiba zake ni kuna baadhi ni tiba za asili na baadhi ya tiba za dukani ambazo zinafanya vizuri. Kwa wewe mfugaji wa kuku utaongeza maarifa, lakini pia utatatua changamoto za ufugaji. Pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba zote za asili za kuku, kinga za asili za kuku pamoja na vitamin za asili za kuku ambazo zinafanya vizuri kabisa. Ukizitumia kwa kuku wako utapata matokeo mazuri kwa kutumia gharama ndogo, na wakati mwingine hautotumia gharama yoyote. Hivi vitabu ni soft copy, ukihitaji utatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email yako. Gharama ya vitabu, kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia hiyo shilingi 10,000 kitabu chako unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email yako. Pia tumekuja na formula nzuri kabisa, formula ya jogoo, formula ya kumfanya jogoo aweze kuwa na uzito mkubwa kwa muda mfupi na aingie sokoni. Jogoo wote wa kienyeji, chotara, jogoo wote ukiwapa hii formula wanafanya vizuri kabisa. Lakini pia hata kama una kuku aliyedumaa, hii formula itamfaa kwa sababu ataweza kupata uzito mkubwa kwa muda mfupi na ataendelea na hali yake ya kawaida, atakuwa na afya nzuri. Formula hii ya jogoo na kuku waliodumaa ni shilingi 5,000 tu. Kama una kuku waliodumaa, una jogoo unataka uwanenepeshe na uwauze msimu wa sikukuu, basi hii formula ukiitumia kwa mwezi mmoja utapata matokeo makubwa sana. Kama una uhitaji wa hizi huduma, chukua namba kwenye video na ututafute. Na sasa nikimalizia na namna ya kuandaa au namna ya kutengeneza sasa hii multivitamin au booster au kitu ambacho kitakusaidia wewe kuwakinga kuku na maradhi mbalimbali ya bakteria pamoja na kuongeza uzalishaji kama ni mayai au ni nyama. Namna ambayo utatumia jani la gimbi pamoja na majani ya viazi au matembele. Hapa utaandaa majani yako ya magimbi mawili, lakini pia utaandaa na matembele yako. Matembele ambayo unaweza ukayaandaa ni kama lile fungu moja la tembele, fungu moja lile ambalo huwa linauzwa sokoni. Ukivichukua hivi vitu vyote, ukaviblend vizuri kabisa, ukaweka kwenye maji lita 20, utaweza kuwaongezea uzalishaji kwa namna zote ambazo nimezitaja. Kama unahitaji kuweka kwenye maji lita 10, basi utaweka nusu ya hivyo vitu vyote, weka jani moja, weka na matembele nusu ya lile fungu, weka kwenye maji yao, blend vizuri, weka kwenye maji lita 10 na uwape wanywe, utapata matokeo mazuri kabisa. Asanteni sana kwa kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Tunawapenda sana.